Yes, kwa mara nyingi sana umekuwa ukimsikia Super D, Super Dan tukifanya naye zile interview za kawaida tu. Sasa leo unaenda kumuona huyu ndo Super Dan ambaye leo tutazungumzia mambo kadhaa kuhusiana na michezo. Karibu sana, hii ni Talent TV, Ali Mshana nyuma kamera Shoma, lakini pia tutazungumzia Super D hizi hapa kwanza. Uzito ni mkubwa eh?
Kama kawa.
Nakubali. Bana fresh lakini.
Kama kawa.
Au sio? Majukumu.
Yanaenda yanasonga.
Au sio? Mnyama yupo uwanjani leo.
Leo saa 10 jioni.
Saa 10 jioni. Lakini yupo ugenini.
Yupo ugenini katika uwanja wa Isamuhyo, General Isamuhyo.
Ni kama mpya mpya fulani hivi.
Sio mpya, ni uwanja ambao umefanyiwa maboresho, lakini licha ya kufanyiwa maboresho, lakini ile pichi yake bado haijawa, wanasema haijawa matesta, bado ni pichi ambayo kiuhalisia sidhani, unajua jinsi hizi timu zilivyo, kila timu inakuwa ina sehemu yake, ama kuna aina ya uwanja ambao ikicheza inakuwa iko comfortable sana.
Maboresho ndani. Ndio. Okay.
Tumezoea kuwaona Simba wakicheza kwenye viwanja ambavyo ni soft, nikiwa na maana hivyo kwa sababu hii inatokana pia na aina ya wachezaji ambao wanao.
Yeah.
Wachezaji ambao wapo Simba ni aina ya wachezaji ambao wengi wanaenjoy kucheza ile soft football, yani football ambayo inatembea kwenye njia. Na ukiangalia hizi timu zimekuwa na kitu kinaitwa mifumo mama, sio, umenielewa?
Okay.
Ukizungumzia mifumo mama, ukizungumzia Yanga, mfumo mama wao miaka yote tunaamini Yanga ni watu ambao hata ukiangalia kwenye zile sajili zao ni watu ambao wanasajili sana mawings, wanaamini sana kwenye kupata matokeo kwa mawinga. Tazama ukiangalia nyuma kupitia kina Mrisho Khalfan Ngassa, kina Tanzania miaka hivi karibuni, hata wale ambao wameanza kufuatilia mpira juzi wapate kunielewa, miaka kama kina Ngassa, kina Simon Happygod Msuva, umeelewa?
Ndio.
Ni watu ambao wanaweka sana uamini kwenye mawings na wakiwa wanaamini zaidi kwenye kupiga zile high ball. Umeelewa? Ambazo high ball ni mipira ambayo inapigwa ya juu ambayo inaangalia kutua katika maeneo ambapo kuna wale washambuliaji wa pembeni. Umeelewa? Lakini kwa Simba miaka yote Simba eneo lao mama ni eneo la kiungo.
Sawa.
Yaani ukiwatizama Simba wanapoanza kucheza kuanzia yani ile roho, nasema ile roho ya klabu ya Simba ni eneo la kiungo. Na ukiwa roho yako ni eneo la kiungo, ina maana kwamba wewe tunakuamini zaidi kwenye ile soft football. Umeelewa? Yaani mipira ya pasi pasi.
Ndio.
Kwa hiyo wanatakiwa ile wacheze ule mpira wao uonekane, maana yake wanahitaji uwanja ambao uko soft.
Yeah.
Umeelewa? Lakini of course kuna kitu kinaitwa kucheza kulingana na mazingira. Yaani ndio eneo la kazi. Kwa hiyo iwe isiwe lazima utafanya kazi kwenye hilo eneo.
Ndio.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho pia kinamface Benchikha. Kuna siku kuna mahali niliongea nikasema kwamba sijawahi kumsikia Benchikha hata siku moja akilalamika kuhusiana na uwanja. Kwa sababu gani? Kabla yeye kuja Tanzania alifanya research akajua naenda kucheza kwenye ligi ya aina gani. Sio, umeelewa? Naenda kucheza kwenye viwanja vya aina gani. Kwa hiyo anajua mazingira yangu ya kazi ambayo naenda kufanya ama kitendea kazi changu cha aina hii. Kwa hiyo siwezi nikalalamika.
Au sio?
Umeelewa? Sasa sana leo unafanya kazi ya 50,000 afu unataka ulipwe 100,000, na kati wewe mwenyewe unajua kabisa kazi ni 50,000, lakini unataka ulipwe laki.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani.
Uongo. Yeah.
Kwa hiyo inabidi ufanye kazi kulingana na aina ya mazingira ambayo upo. Kwa upande wa Benchikha tunaamini anaenda kwenye mchezo akiwa face JKT ambao pia walikuwa wanatumia uwanja wa Chamazi kabla ya kwenda yani tangia msimu ulivyoanza. Huu ndio ulikuwa ndio uwanja wao wa nyumbani tangia wakiwa championship. Lakini ilibidi usimamishwe na bodi ya ligi kwa sababu ya ukua umekizi vile vigezo. Kwa hiyo sasa hivi tayari ndio mchezo wao wa kwanza JKT wanacheza kwenye uwanja wao wa nyumbani wa Jenerali Isamuhyo. Lakini pia ndio mchezo wa mwisho wa raundi ya kwanza, mchezo wa 15 wa raundi ya kwanza. Kumbuka Simba na JKT ndio wanakamilisha ratiba ambao walikuwa hawajakamilisha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wote wanakamilisha raundi ya 15 akiwa uwanja mpya. JKT uwanja ni nyumbani, lakini yeye mwenyewe yupo kwenye uwanja ambao ni mpya ambao hajautumia tangia ligi ilivyoanza. Na labda nikukumbushe kitu kimoja. Ukitazama katika ile trending ya Simba msimu huu katika michezo 14 ambayo ameshaicheza ya NBC, asilimia kubwa michezo ambayo amepata matokeo ni viwanja vya away. Yaani nyumbani hajapata sana matokeo, amepata sana matokeo viwanja vya away. Amecheza michezo 8 viwanja vya away, ameshinda mechi 7. Na ndio mtu ambaye anaongoza katika ranking ya timu 16 ambazo za NBC msimu huu hapa 2023 ambazo zimeshinda michezo mingi ya away. Kwa hiyo ile kitu bado inaenda kukaa kama spirit kwenye klabu ya Simba. Kumbe tunaongoza kwa kushinda away, na hii inaonekana kuwa tayari wameshajua namna gani ya kucheza kwenye viwanja vya aina yoyote.
Okay.
Kwa hiyo Simba anaenda kwenye mchezo akiwa ni timu ambayo inaongoza kwenye kushinda michezo ya away. Kwa hiyo hata anapoenda kucheza huko ina maana kwamba bado anaendeleza kile ambacho anacho.
Okay.
Kwa hiyo moja kwa moja JKT pia naye ana kazi ya kufanya.
Ndio. Okay.
Kwa sababu ukiangalia kwenye msimamo hayuko nafasi nzuri sana.
Ndio.
Ila Simba anatamani kukamilisha raundi ya kwanza akiwa walau ametengana alama 4. Maana leo kama atashinda anafikisha pointi 36 ambao anakuwa nyuma ya Yanga ambaye ana pointi 40.
Ndio. 40.
Kwa hiyo moja kwa moja mechi haitakuwa nyepesi.
Ndio.
Mechi haitakuwa nyepesi kwa sababu ukiangalia JKT wana watu ambao tayari walishapita pia kwenye mikono ya Simba.
Ndio.
Umesikia? Hapo namzungumzia mtu kama Shiza Kichuya ambaye ametoka na Mungu ameenda JKT, sio umeelewa?
Ndio.
Unamzungumzia mtu kama Hassan Dilunga ambaye naye yuko JKT, Saidi Hamisi Ndemla, umeelewa? Hao wachezaji wana mtindo wa kusomana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu kuna namba wachezaji ambao Kichuya alicheza nao, lakini pia Ndemla pamoja na
Ndio, ndio, ndio.
Dilunga, sio unajua? Kwa hiyo wana ile tabia ya kusomana. Kiuhalisia JKT hawapo kwenye moja ya timu ambazo zinafanya vizuri sana. Kwa msimu huu hawako vizuri sana.
Sawa, tunaingia kwenye mchezo wa leo saa 10 kamili jioni. Tumeona mchezo wa mwisho Simba anashinda bao la jioni kabisa. Babacar Sarr anaweza kufunga. Tushaweza pia kulizungumzia hili swala. Tutegemee mabadiliko ya kikosi cha Benchika leo?
Kikosi kinaweza kikabadilika kutokana na aina ya uwanja.
Okay.
Umeelewa? Mwalimu akaopti kuwatumia wachezaji ambao wanaweza akamudu mazingira magumu zaidi. Lakini sio mabadiliko asilimia kubwa sana. Si umeelewa? Yaani kama ni mabadiliko katika asilimia 100 ya kikosi kilichoanza inawezekana asilimia 3 mpaka 4.
Okay.
Asilimia zile zingine zote 97 au 90 na ngapi zikabakia vile vile. Kwa sababu gani? Ukimwangalia Benchika hajapata ile lineup. Yaani ile first 11 Benchika bado hajaipata. Kwa sababu ukiangalia kwenye mechi ya yani mechi tatu za Simba kuna maingizo ingia toka nyingi sana za wachezaji.
Hajaipata. Ndio.
Kwa hiyo na ndio maana hata leo hii nikikukamata washabiki 10 wa Simba ukaambia hebu naomba mnipangie lineup ya Simba, watatofautiana karibuni wachezaji wa mashabiki wote 10. Lakini ukiwachukua mashabiki 10 wa Yanga, 8 wanaweza wakaenda sawa. Kwa sababu gani? Tayari Yanga ilishapata lineup, Mwalimu Gamondi alishapata ile first 11 yake. Lakini kwa Simba mwalimu bado anahangaika. Huu ni mwezi wa 3 na kikawaida kiprofessional coach ili aweze kupata ile tunasema first 11 yake akae na timu walau kwa miezi 4. Umeelewa? Ukitoa ile pre-season ambayo huwa unapata kukaa na timu muda mrefu sana.
Ndio.
Unapozungumzia pre-season ni unafanya mazoezi ya kujenga timu kwa ujumla.
Ndio.
Ili unapozungumza maandalizi ya mechi, maana yake unatengeneza maandalizi kwenda kucheza mechi husika.
Okay.
Umeelewa? Hiyo ndio tofauti yake. Lakini kitu kingine kwamba ambacho nakiona ni Simba kuingia na wachezaji ambao waliingia nao kwenye mchezo dhidi ya Geita Gold. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni aina ya wachezaji ambao walimudu mazingira, isipokuwa kulikuwa na uhaba wa watengenezaji wa nafasi. Ila eneo ambalo naliona linaenda kuingia kwenye mabadiliko moja kwa moja ni eneo la kiungo.
Okay. Tunamalizia mchezo leo ndo wa kumaliza mzunguko wa kwanza eh? Matokeo sare ama kupoteza kwa Simba kunaweza kuleta taswira gani mzunguko wa pili?
Uzuri ni kwamba hapa hakuna kulaza damu.
Eh?
Yaani hakuna kulaza damu.
Ndio.
Tunapozungumza mimi na wewe leo tuna michezo mitatu.
Ndio.
Tayari tu raundi ya pili je inaanza pia leo. Kwa hiyo yani ni kama tunasema ni kama story ya kufungua page. Yaani umemaliza page unafungua page ya ina, si nikanywe maji, ninywe maji ndio nirudi kusoma kitabu. Hapana, umemaliza kitabu hiki unachukua kitabu kingine unafungua page nyingine.
Ndio.
Ndio story ambayo tunaizungumza. Leo kuna mchezo wa Dodoma dhidi ya Coastal Union, hatua mchezo wa 16, mchezo wa kwanza kwenye raundi ya pili. Umeelewa? Kwa hata Simba leo akipoteza au akitoa sare, yani haitomdisappoint.
Okay.
Umeelewa? Isipokuwa itakuwa inampa furaha zaidi Yanga kuendelea kuenjoy kukaa kileleni.
Ndio.
Ila kama akitoa sare inampa wakati mgumu yeye kwenye kuangalia namna gani anaweza akamfikia Yanga.
Ndio.
Kitu kingine ambacho nakiona sio rahisi kwa Simba kukubali kutoa sare kwenye huu mchezo kwa sababu mbili.
Okay. Ndio.
Moja, wakati ambao yani tunaelekea kwenye duru ambayo tunaamini ukifanya mistake umeharibu.
Ndio.
Yaani ni raundi ambayo haina kuchekeana, haina kutaniana, haina kufeli.
Ndio.
Ni raundi ambayo kila mtu anataka kufanya kitu kionekane kuwa ni kitu. Kwa sababu nikukumbushe kitu kimoja. Mistake ya Simba ya msimu uliopita mpaka Yanga anakuwa bingwa alifanya raundi ya pili, sio raundi ya kwanza. Umeelewa? Kwa hiyo sidhani kama atakuwa tayari kurudia tena ile kosa ambayo alilifanya.
Au sio?
Kwa hiyo natizama katika zile tunasema probability, si umeelewa? Probability results ambazo naweza nikaziweka leo ni kwamba Simba anaweza akashinda.
Au sio?
Yeah.
Yanga kesho na mchezo?
Ratiba ya kesho anatoka nje KMC.
Anasafiri nadhani dhidi ya KMC. Hii nayo tunaweza tukaiweka vipi kwa haraka haraka?
Yaani kinachotokea sasa hivi kwa Yanga, wale wachezaji binafsi wana ile tunasema morali binafsi. Yaani ndio hiki ambacho kinakuja kuwatofautisha na Simba. Simba wana ubora wachezaji wao wengi sana, lakini hawana ile ya motisha binafsi ya kutokea ndani ya kwamba napambania timu yangu. Yanga wanaweza wakawa wasicheze sana game nzuri, lakini wakapata matokeo. Kwa sababu gani? Wana spirit ya ndani ya kwamba tunataka matokeo.
Au sio?
Ndio tofauti ambayo inatenganisha na Simba.
Okay.
Na Yanga kitu kingine ambacho kinawabeba sana ni kwamba sasa hivi wanaamini wanaweza kutetea ubingwa kwa nafasi waliopo.
Au sio?
Kwa hiyo wanaamini hapa tukifanya kosa moja wanashtuka, tunaweza tukazingua.
Au sio?
Kwa hiyo wanajikuta wanaongeza ile pressure ya kupambana zaidi.
Au sio?
Nikumbushe mchezo ambao Yanga hata wakustahili kupata matokeo lakini walipata matokeo. Mchezo dhidi ya Geita ya Mashujaa.
Ndio. Mashujaa.
Yanga ni wana ile papatu papatu tunasema goli limeingia. Lakini magoli ambayo yanaingia sio ya kiufundi. Ila ni wachezaji wenyewe wana passion.
Okay.
Wanaelewa nini ambacho wanakitaka.
Au sio? Bwana, shukrani sana Super D, na kesho tukipata muda pia tutazungumza.
Asante sana.
Au sio?
Shukrani.
Bwana Shoma, mimi nilikuwa na Super D Super Dan. Tutakuwa naye pia, utakuwa ukimuona sana. Tutakuwa tukileta exclusive interview na yeye. Leo tumezungumza kuhusiana na Simba Sport Club kuelekea katika mchezo wa mwisho raundi ya kwanza hii, mzunguko wa kwanza. Vipi itakuwaje? Tutakuletea pia matokeo hapa hapa kupitia Talent TV. Nyuma ya kamera Shoma, lakini pia hapo ulikuwa na OG Ali Mshana. Asante na kwaheri.